Asaumu maktubun ala alimuslimina. Asaum maktubun ala muslimina. Maana yake ni kusema kwamba mfungo wa Ramadhani ni andiko ama ni wajibu ulioandikwa kwa Waislamu. Hii ni sentensi katika tafsiri tu ili kuelewa, kwa sababu tunajifunza lugha ya Kiarabu na Uislamu umehifadhi mafundisho msingi katika lugha hii ya Kiarabu. Kwa hiyo ni vizuri kufahamu catchwords zinazopatikana katika hata dini yao. Kwa hiyo tunasema asaumu maktubun alimuslimina. Kwa kimombo Kiingereza tunasema fasting is prescribed to Muslims. Ni wazi hata Wakristo wanafunga, lakini basi nitaka nitafsiri hii sentensi kwamba asaumu swadi asaumu maktubun ala almuslimina. Hii inaitwa ism almafauli, ism almafauli. Ndio hapo tutakutana neno maktubun, utakutana neno maalifun au maalifatun, utakutana neno masmuatun. Hiyo ni zinaitwa ism almafauli, yani vitenzi nomino kwa Kiswahili, vitenzi nomino. Kwa hiyo katika kujifunza unaweza ukasema asaumu maktubun ala almuslimina, kwamba fasting is prescribed to Muslims. Subscribe, share, comment, kwamba mfungo ni andiko ambalo ni andiko la lazima kwa Waislamu. Ni wazi katika kuna mazingira ambayo sio lazima kufunga kwao, ambapo tunajua hata Wakristo pia tunafunga, sisi Wakristo pia tunafunga na tuko pia katika Kwaresma, Lenten season, ambapo wagonjwa wanaeleweka, hawafungwi na ulazima. Watoto katika umri mdogo, wasafiri wanapokuwa safarini kadiri ya maandiko. Wengine wanasema bado wanaweza kafunga hata wakiwa wako safari basi, lakini hayo ndio mazingira. Na wazee kama wazee wagonjwa hawafungi. Subscribe, share, comment. Ni Libe TZ.